Mtazamaji wa Meza ya Habari, nipo kwenye kijiji cha Matanzi, mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Nimefika hapa baada ya kijiji hichi kukumbwa na kadhia ya kimbunga. Baadhi ya nyumba zimezuriwa paa na upepo, na wananchi hao wamepata kadhia kubwa ya kukosa maeneo ya kuishi na kuketi kwa majirani zao. Nipo katika moja ya nyumba kama unavyoitazama nyuma yangu hapa, paa zima limehudhuriwa, ni nyumba nzima kabisa, na anakwenda kuzungumza na mmiliki wa nyumba hii, kuzungumza naye adha hiyo ilikuwaje, lakini pia wito wake ni nini sasa katika kipindi hichi kigumu ambacho wanakipitia.
Ilikuwa tarehe 17 mwezi huu wa tatu, siku ya Jumapili mchana, ndio imetokea kimbunga, kimezua kuanzia kenchi mpaka na bati zenyewe, kimepeleka juu afu kimesambaza polini humu katika shamba. Kilivyotoka hapa kikamia kwa majirani na penyewe hivyo hivyo. Hatua zilizofuata, maana tuliwapatia taarifa mwenyekiti wa kitongoji cha Libwezalo na mwenyekiti wa kijiji cha Matanzi. Mwenyekiti wa kijiji akampatia taarifa diwani, diwani naye ndo akaja. Walivyokuja wakatupatia pole, wakasema tumeyapokea, tunawapelekea viongozi wenzetu. Kwa hiyo yatakayojiri huko tutawapatia hata mrejesho.
Maana kimbunga kilitokea kama ni hali ya hewa ya mvua, na kilivyoanza kutokea tulijikuta tu kinaanza kimbunga.
Aina ya uharibifu ni kama matukio yanavyoonekana hapa. Uharibifu umebomoa ukuta, umeua baadhi ya mifugo ambayo ni mbuzi, na imeua baadhi ya kuku na imeua baadhi ya kuku na uharibifu kama vile mabati na vitu kama vile.
Mtazamaji wa Meza ya Habari, wito mkubwa kwa wanakijiji wa kijiji cha Matanza wameiomba serikali kuweza kuwaangalia kwa jicho la pili kwa changamoto kubwa ambayo wamekumbana nayo kama wanavyoelezea wanakijiji hawa.
Wito kwa serikali, kama inavyotokea shida kwa wananchi wote, yaani wasio wanabagua, wawe naangalia kila mwananchi, maana yake anawahusu. Kwa hiyo itabidi wanaposaidia wasiangalie baadhi ya sehemu ya kusaidia na sehemu nyingine ambapo wasishindwe kusaidia. Kwa hiyo kiufupi, si wote ni wananchi. Kwa hiyo inapotokea msaada usitengwe kwa ajili ya sehemu fulani, umeona? Yaani wasibague kiufupi.
Jitihada za kusaidia ni kuja kutupa tu mkono, kutupa pole, na walikuja baadhi ya viongozi akiwepo diwani na mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji, hali kadhalika na diwani pia, na tuna balozi wetu huyo naye pia ndo alitupa support ya kuwaita watu kama hao, ndo alitupa tu support ya kusema kutupa yani kama pole, na jirani yetu ambaye ndio balozi walitupa tu support kusema kama pole, basi walitupa tu yani tu support walitoa ni pole tu. Wito ni kwamba serikali yenyewe ituangalie kwa yale yote ambayo yani kama msaada wa kutusaidia, maana haya kwa mazingira tulioko pia hayaruhusu watu kama sisi kukaa, kwa sababu mazingira ya bondeni na alafu maji na vitu kama vile mvua zikinyesha, tunaenda tunakaa sehemu ambayo kidogo haina yani haistahili mwanadamu wa kawaida kukaa. Lakini sasa tunajikuta kwa mazingira kama hayo, kwamba serikali ya Tanzania pia itusaidie, maana sisi ni Watanzania wenye nia na tuna mioyo pia kama binadamu wengine, na tunahitaji msaada kutoka serikalini vile vile, ituangalie na sisi kwa jicho la tatu.
Mtazamaji wa Meza ya Habari, umesikia kile ambacho kimezungumzwa kwa upande wa wanakijiji, lakini pia kwa mwenyekiti wa kitongoji wa kata ya Beta, huku akizungumzia swala zima hili ambalo limewakumba wanakijiji wake na kusema kuwa kwamba bado wanaangalia uwezekano wa kuweza kuwasaidia ili kutatua kadhia ambayo imewakumba. Sisi tunavuka, ukipita kwenye kijiji hichi lazima uweze kuvuka mto ndio uweze kuwafikia, lakini pia lazima uweze kuvuka mto, mtazamaji wa Meza ya Habari, ili kuweza kuondoka katika kijiji hichi cha Matanzi, kata ya Beta, wilaya ya Mkuranga. Na tumetumia usafiri wa pikipiki. Hata pikipiki yenyewe unaweza ukatazama dereva wetu leo hii akipita mtoni na kuweza kuvuka ili kupanda na kuendelea na safari. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Beta, wilaya ya Mkuranga, mimi Ni Geoffrey Moses Kalunduka, meza ya habari, Jehova Jire TV.